Tarehe ni 9 mwezi Aprili mwaka 2024. Karibu mpenzi mtazamaji katika taarifa zetu za NTV ya dhuhuri. Na mchana wa leo mtazamaji, tunatanguliza taarifa zetu na taarifa ya tanzia ambapo watu 7 wameangamia katika ajali iliyotokea eneo hatari la Ngata katika kaunti ya Nakuru, huku mtu mmoja akiponea na majeraha mabaya. Ajali hii imetokea saa chache baada ya watu wengine 6 kufariki katika kaunti ya Kericho baada ya gari lao kuhusika kwenye ajali tofauti. Mwanahabari wetu George Kieru anatupa maelezo zaidi.
Ajali hiyo ilitokea mwendo wa saa 12 asubuhi wakati lori lililokuwa linatoka upande wa Eldoret linadaiwa kuingia barabarani kwa njia ya kuongeza kasi lilipogongana ana kwa ana na matatu ya kibinafsi iliyokuwa inaelekea upande mwingine.
Ambapo tunashuku ilikuwa inataka kuovertake gari lingine mbele, kwa hivyo ikakutana head on collision.
Aidha, lori hilo liligonga lori jingine lililokuwa limeegeshwa kando ya barabara baada ya kuharibika.
So far hatujapata dereva wa trailer na dereva wa lori na hatujui hali yao ilivyo.
Watu 7 waliangamia papo hapo, huku mwingine ambaye ni afisa wa polisi akiponea na majeraha mabaya. Afisa huyo hata hivyo alipoteza watoto wake wawili akiwemo mtoto wa mwaka mmoja na miezi 6 kwenye ajali hiyo.
Tumeweza kutoa pale watu wakubwa, watu 4 pamoja na watoto wawili.